Hello, karibu Mziwanda Bakers. Hapa utapata madarasa ya kupamba, ya kupika, ya biashara mbalimbali. Kwa hiyo usisahau kulike video yetu, pia kama ni mgeni usisahau kusubscribe. Leo tutajifunza kupamba keki kwa wanaoanza kujifunza. Ni rahisi sana na tips mbalimbali tunaweza tukazitumia. Basi hapa hii ni tip ya mkeka. Mara nyingi huwa inatumika kusuka mkeka. Unaweza ukasukia kwenye keki za kitchen party, keki za kina mama, za watoto, zozote zile. Lakini jinsi ya kutengeneza hivi lazima ufahamu. Basi huwa ipo kwenye seti. Kunaona seti kama hii, utaikuta mkeka wa hapa. Basi unaweza ukasuka nayo mkeka vizuri. Hii ni seti mpya, kwa hivyo nimewaonyesha tu mfano. Basi hapa ndio tumeanza mkeka hivyo. Unachora kama nilivyoanza hapo chini, hii ndio inafuatia. Unachora hivyo, unaenda nayo kwa juu, unakuja unaanza kwa kukatiza, unakatiza hivyo. Ukiendelea kukatiza hivyo, unachora mistari yako vizuri kabisa. Nadhani ushaona mkeka ambavyo unakamilika. Nataka hapa niwaonyeshe aina tu za kuweza kujua nini kinafanyikaje. Basi unakuja unafunga tena hapa, unafunga hivi tena. Nadhani unaona mkeka unavyokuja. Kwa basi ukiona mkeka umesukwa kwenye keki, jua inasukwa kwa design hii. Tutafanya ya kikapu ipo pia, nishawahi kufanya hii video. Kikapu cha kwa ajili ya kitchen party hivyo. Kwa hiyo unaweza ukauona, unaweza ukasuka hapo pote au kwa pembeni pote ukasukia design hii. Na unaweza ukachanganya rangi pia. Basi hiyo ni ya kwanza, tip ya mkeka inatumika hivyo. Basi hapa tunatumia hii hapa ambayo ni rose ya pana ambayo haijajishika, haijajifunga sana chuma zake. Nadhani unaiona inavyokuwa. Yaani unaweza ukayatumia vyovyote unavyotaka wewe. Hapa nimependa tu kuwaonyesha kwa uchache kwamba keki tunapambaje. Umeona, unazungushia hivyo. Tutapamba rangi kama mbili hivi au tatu. Mpaka nne tuone keki yetu itakuwa na muonekano upi. Basi unaweza ukapenda ukachunguza ilivyo. Pia muhimu kujua mteja wako atapenda rangi zipi na alizokueleza mteja wako pia. Na hiyo pia ni rose ambayo maua yake yameachia, chuma zake ziko wazi wazi kidogo, hazijafunga nyembamba kama hizi za pink rose. Basi umeona kamkeka kako kanaonekana kwa chini kidogo, viwa rose vimetokeza kwa juu, inaonekana kama kikapu kina maua hivyo. Yaani mandhari ya hivyo hivyo yani. Basi hapa huyu mteja aliomba, hii ni keki ya mteja actually, lakini aliomba very simple, na pia aliomba keki ni ya mtoto wa kike, lakini aliomba apatiwe vi blue kidogo kwa sababu mtoto anavaa nguo ya blue. Kwa hiyo tupate touches kidogo za blue. Kwa hivyo tukaona si mbaya tuifanyie hapa wote tuione inavyokuwa. Basi hapo hiyo blue nimeweka hivyo, na ndio tutakayoandikia jina la mtoto. Basi pia jinsi ya kuandika, testia pembeni kama inatoka vizuri, ili uweze kuandika mwandiko wako ukiwa hauna kona kona. Basi unapoandika hakikisha unaandikia herufi hewani kama hivyo, na ukifika mwisho unaweka nukta ili kuachia buttercream iende ishuke vizuri. Basi hapo unaenda nayo hiyo happy birthday. Hakikisha unaandika spelling kwa usahihi. Jambo muhimu sana, spelling zako, herufi ziende kwa usahihi. Maneno yachukue sahihi, usiandike tofauti, itaharibu mandhari yote ya keki yako. Basi hapo unamalizia. Huyu anaitwa Hajara, sawa, ndio jina la. Basi unaioanisha hivyo vimaua vyako vya mbali kama alivyotaka mteja. Sasa hapo unaona hii imeingiliana, kwa unaibeba tu kidogo hivyo unairudisha, kwa sababu ya kuandikia hewani. Ukiandikia hewani haijinasi muda huo kwenye keki, kwa hiyo vyepesi sana kurekebisha maandishi yako. Basi hapo keki yetu imeshakuwa tayari, lakini tunaimalizia huku pembeni kuiwekea duara yake ikamilike vizuri. Na pia nataka tuone nozo tuliyoitumia kwenye nyeupe, tunakuja kuitumia huku pembeni pia kwa maua tofauti, ili iweze kuiona inavyofanya kazi nyingine pia. Basi hapo unaenda nayo hivyo, hakikisha unabinya kidogo, unaachia hivyo hivyo. Ukifanya mazoezi zaidi unaweza kufanikiwa zaidi. Mazoezi yako ndiyo uwezo wako. Usipofanya mazoezi ukahisi tu mkono unazaliwa unaweza kufanya hivi vitu, utakuwa unajidanganya kwa kweli. Wote tumefanya mazoezi mengi mpaka kufikia kuweza kutengeneza vitu kama hivi. Kwa hivyo nakushauri fanya mazoezi mengi iwezekanavyo, uweze kufanya mazoezi zaidi mengi, uweze kufanikisha kitu chako unachokitaka. Basi hapa naikagua, unaiona bado haijajaa vizuri, basi unaweza ukaendelea kuijazia nyeupe pembeni kupata lile ua lishibe, yani hichi kikapu chako hapa kimeshiba vizuri. Umeshaona eh? Basi pamba keki yako, niletee mrejesho wako, nitafurahi sana. Pia niambie tatizo gani unapata katika upambaji, ili wote tuende sawa sawa na wote tuweze kwenda na upambaji wetu wa keki tunaotamani kuwa nao. Basi usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Pia like yako ni muhimu sana na comment yako hapo chini. Nini kizuri unataka kujifunza katika upambaji? Karibuni sana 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 Mziwanda Bakers.